Habari na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Ijumaa ya tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2021. Karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali kupitia TOKAZAMANI TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, kama ilivyo ada ninayo magazeti mbalimbali mkononi mwangu. Ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Zanzibar Leo, gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Jamvi la Habari. Pia mkononi mwangu ninayo magazeti ya michezo, gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion. Naanza kulitazama gazeti la Majira. Habari zilizopewa kipaumbele katika siku hii ya leo ni majambazi ya nyonga mlinzi wa benki, polisi wathibitisha kifo chake, akutwa ameshindiliwa matambala mdomoni na puani, makachero waanza msako Tanga. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika gazeti la Majira. Jipatia nakala yako ili uweze kulisoma kwa uzuri zaidi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Walimu wanaofanya ngono na wanafunzi waonywa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia Majira, habari nyingine iliyopewa kipaumbele, serikali yataja mambo mawili yanayochelewesha wanasheria. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini BAKWATA yatangaza kifo cha shehe wa mkoa wa Singida. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia Majira, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni Mtenga apendekeza namna ya kumwenzi hayati Dr. Magufuli. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Majira ni serikali yataka maslahi bora kwa watumishi. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Gazeti la Majira limepambwa na picha ikionyesha watu wakiwa msikitini, akiwemo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaj Dr. Hussein Ali Mwinyi. Jipatie nakala yako ya gazeti la Majira ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi zilizopewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti la Mwananchi. Habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni mvutano wa alama za JPM watikisa, CCM yatoa angalizo ikionya Magufuli asibezwe, Nape na Gwajima wafunguka mazito, Profesa Muhongo asema hana ugomvi na mtu yoyote, ameshauri tu, msomi awashangaa wabunge kulumbana. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni kitendawili cha urais TLS kutenguliwa. Habari hii ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi pia limeandika mambo usiyoyajua kuhusu mochwari na huduma zake. Habari hii kwa undani zaidi pia inapatikana katika gazeti lako la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni biashara, vita zabuni vinasaba vya mafuta yachukua sura mpya. Habari hii ni katika ukurasa wa 3. Simanzi vilio, mke adaiwa kumchinja mume aliyefunga ndoa wiki 2 zilizopita. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni mbunge ataka TCRA kuachana na kanuni za kubana mitandao. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8. Lakini serikali yapata dawa ya kushusha bei ya mbolea. Habari hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi zilizopewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru, habari iliyopewa kipaumbele ni kitendawili cha tenguliwa, serikali yafafanua hatua itakayochukua, yataja sababu za ATCL kupata hasara kwa miaka 5. Habari hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika ujenzi bandari ya Bagamoyo, mhasibu mkuu wa serikali aagiza kukomesha upotevu wa fedha. Habari hii ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia Uhuru limeandika kutoweka kwa mapori kunavyohatarisha uwepo wa Hadzabe. Habari hii ni katika ukurasa wa 11. Lakini wakuu wa mikoa na wilaya waonywa. Habari hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika wanasheria waaswa kuacha kujihusisha na siasa. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Gazeti jingine nililonalo mikononi mwangu siku hii ya leo ni gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari lenyewe limeandika tutaimarisha mazingira ya biashara, Majaliwa aeleza namna bajeti ya mwaka 2021/22 itakavyogusa miradi iliyokuwepo kwenye mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 mwaka 2016/17 hadi mwaka 2020/2021. Nia ni kuwa na uwezo wa kushindana kikanda na kimataifa, kuimarisha utulivu wa uchumi jumla pamoja na mazingira ya biashara na uwekezaji. Mfumuko wa bei umeendelea kuwa tulivu katika kiwango cha chini ambapo ulifika wastani wa asilimia 3.5 Januari 2021 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.7 katika kipindi kama hicho mwaka 2020. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Marekani yaahidi neema Tanzania. Habari hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika serikali yaionya TLS isijihusishe na siasa. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini mawaziri watekeleza agizo la Rais Samia kuhusu kanuni na sheria za vyombo vya habari. Habari hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia serikali yawakumbuka wazee katika matibabu bure. Hadi Februari 21, halmashauri za mkoa wa Mara zimefanya utambuzi wa wazee 70,170 katika lengo la kuwatambua wazee 196,000. Habari hii kwa urefu zaidi inapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Lakini pia pamoja na gazeti la Jamvi la Habari nilo gazeti la Nipashe. Nipashe lenyewe limeandika shehena ya mafuta ya kula ya tuadaa. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pius Msekwa amchambua Rais Samia. Hii ni sehemu ya pili. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika waziri atoa msimamo wa vibali vya kazi kwa wageni. Habari hii ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika hivi ndivyo wananchi wanavyoibiwa gesi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe lenyewe limepambwa na picha ikionyesha wakazi mbalimbali wakichagua vitu sokoni. Hii ni katika kipindi hiki cha Ramadhani. Ukipata nakala ya gazeti lako la Nipashe utasoma kwa uzuri zaidi habari hizi zilizopewa kipaumbele. Lakini pia TCRA ya watuliza watumiaji wa simu gharama za vifurushi. Hatima ya vita ya urais TLS, serikali yatoa neno. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Jipatia nakala yako ya gazeti la Nipashe la Ijumaa leo Aprili 16 ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi zilizopewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Zanzibar Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi ataka uhusiano Zanzibar na Oman uimarishwe. Habari hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. SMZ yaja na utaratibu mpya kuhimili bei ya karafuu. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo, huku gazeti la Zanzibar Leo lenyewe likiwa limepambwa na picha ya Rais Dr. Hussein Mwinyi akizungumza na uongozi wa Chuo Kikuu Huria Tanzania. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika gazeti lako la Zanzibar Leo. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Sasa tugeukie habari za michezo na burudani katika magazeti ya siku hii ya leo. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika Yanga kufumua kikosi kizima, huku gazeti hili limepambwa na logo ya Yanga ikionyesha wachezaji mbalimbali wakiwa wanatoka katika mlango. Hivi ndivyo lilivyopambwa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limeandikwa Jangwani usione so waige tu Simba. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika mabosi wapania waanze hesabu za CAF, Migi bado saa 3. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Yanga versus Biashara, mechi ijayo kesho Jumamosi saa 10 jioni kwa Mkapa. Lakini pia ligi kuu bara top 6 hapa imeonyesha timu 6 zilizopo katika nafasi 6 za ligi kuu ya Tanzania. Ukijipatia nakala yako ili utakwenda kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini matokeo: Ihefu 1, Mbeya City 0, Polisi Tanzania 2 Namungo 1. Ligi kuu bara leo Ijumaa, JKT Tanzania na Azam FC saa 10 kamili jioni, uwanja wa Jamhuri. Gomes hatani asepa na silaha zote. Habari hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini asisitiza kwake hakuna dogo, azitaka pointi 9, wawili wafutwa rasmi Simba. Pamoja na gazeti la Mwanaspoti ninalo gazeti la Champion. Gazeti la Champion, habari iliyopewa kipaumbele ni panga La maana, majembe mapya kuwasili Juni, wachezaji wala kiapo cha ubingwa. Chama Kagere waandika rekodi VPL. Kipa wa Mtibwa Chama Kagere wamenifunga mabao makali. Hizi hapa salamu za Bwaria kwa Yanga, lakini Mwambusi asiendelee kutudanganya. Hii ni makala ya Ali Kamwe inayopatikana katika gazeti la Champion. Lakini pia gazeti la Champion limeandika Simba SC yamalizana na beki kutoka Morocco. Habari hii kwa undani zaidi ipo katika gazeti lako la Champion Ijumaa. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Champion. Na kufika hapo tunakuwa tumekamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Aprili 16 mwaka 2021 Ijumaa hii. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa tufuate katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia kwetu na kupata taarifa za habari mpya ambazo zinawekwa hapa kupitia Toka Zamani TV.